Kwako wewe unayenifuatilia video hii kwa kutumia simu, hebu irotate. Rotate kwanza kabisa, izungushe ili uweze kuona vizuri kabisa, usione kama nyumba imesimama badala ya kuwa katika mwelekeo sahihi. Hii nyumba unayoiona uiona mbele yako hapa kwenye skrini yako, baada ya kuwa imekamilika kila kitu itakuwa katika hali hii hivi unavyoiona. Kwa hiyo tunaposema tunafanya kazi zote kuanzia hatua za kuandaa ramani, tuna setting, kujenga msingi, yani mpaka nyumba inakamilika na kuwa kama hivi, hatubahatishi na tunamaanisha kweli kitu ambacho tunakifanya. Nadhani unachokiona hapa ndicho hicho unachoiona kwenye hizo picha zinazokuonyesha kazi itakapokuwa imekamilika. Najua niliwahi kuonyesha tukiwa katika hatua ya msingi, tukakuonyesha baada ya msingi tumemaliza tunaanza kuinua kuta, ukaiona hizo picha hiyo naona. Isitoshe hatukuishia hapo. Pia hata tulipokuwa tumefika usawa wa renta bado nikakuonyesha hii nyumba. Kwa yule anayenifuatilia najua nakijua vizuri kabisa. Nikaonyesha hata wakati tumimina zege, beam lote ikawa limimina zege, nikaonyesha mpaka hii sehemu ya kiveranda nikawa nimeonyesha kale kajamvi. Sio hapo tu, na nikaonyesha tulipoanza kujenga baada ya kuwa tumemaliza kazi yote ya beam, kazi yote ya zege tukaonyesha. Na hapa sasa unavyoiona hii, unavyoziona hapa, tumesha kamilisha ujenzi mpaka hapo tupo tupkozi. Hatua itakayofuata hapo ni kupiga paa, ni kuwezeka, ni kupaua, ni kupigilia bati. Ndiyo hatua itakayofuata hapa. Kwa hiyo ukiwa unaendelea kunifuatilia utajifunza kitu ambacho tunakifanya kwa vitendo. Kwa wengi wananifuatilia kile ninachofundisha hawajui kama mimi ninatenda. Moja ya kazi ambayo nimeamua kuwaonyesha mwanzo mpaka mwisho ni hii. Kati ya kazi nyingi ninazo waonyesha, hebu tazama wewe mwenyewe, huu ni muonekano wa nyuma kabisa ya jengo. Kwa hiyo ukiangalia hiyo ramani, hiyo nyumba unayoiona hakuna utofauti na hii ramani. Kwa hiyo unapofanya kazi na sisi, kitu kilichopo kwenye ramani tunakitoa kama kilivyo na kuweka kwenye uhalisia na kuweka kwenye, tunaijenga katika uhalisia ule ule unaokusudiwa, ule unaotakiwa. Na pia kama kunakuwa kuna mabadiliko madogo madogo, tunashauriana na wewe mwenyewe mwenye nyumba. Yaani hatuna muda wa kumsikiliza mtu mwingine tofauti na mwenye nyumba. Mwenye nyumba mwenyewe ndiye tunayeshauriana kipi tukiweke sawa hapa, kwa sababu tunaweza kawa umeandaa ramani, mwisho wa siku mtu kuna kitu akapenda baadaye kibadilike, basi kwa ushirikiano wetu tunaweza kushauriana tukabadilisha baadhi ya kitu ambacho hakipendi na kuhakikisha kila kitu kinakaa sawa. Kwa hiyo yule mtu anayetufuatilia najua anaona kabisa toka tunavyoanza hiyo ramani ilivyotangazwa. Ukiangalia hizi ramani, hizi picha unazoziona za ramani ikiwa imekamilika, ukiangalia na hapo kuna mabadiliko fulani unayaona. Kwa hiyo anayetufuatilia siku zote haya mabadiliko hayashangai, anaamini moja kwa moja kitu kinachoenda ni safi kabisa, mabadiliko yote anashuhudia. Sasa basi, hapo nyumba imefikia katika hatua ya kupaua. Hapo tupo katika hatua ya kuwezeka, hakuna kingine. Kwa hiyo ili tuweze kufika mpaka hatua za mwisho final, wewe ni moja tu, kazi yako ni moja, ni kuendelea kunifuatilia. Nitakuonyesha mpaka hatua zote, na wewe mwenyewe utapata uhakika na ukweli wa kufanya kazi na sisi kwamba Mjenzi wa Nyumba TZ hatufanyi kazi kwa kubahatisha, tunafanya kazi kweli kweli. Hiyo ni moja ya video kati ya zile nyingi unazoweza kuendelea kuzipenda. Ukitaka kuwasiliana na sisi basi tumia hizo namba unazoziona. Asante sana.